So guys, we're back. Leo tupo na BMW X1. Sasa hii X1 ni generation ya kwanza. Tunakumbuka BMW X1 tushafanyaga review ya generation ya pili ambayo ilikuwa ni ya kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2020 na kitu. Sasa hii ni ya zamani. Hii ilianzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2014. Sasa kitu ambacho watu wengi hawajui kuhusu hii gari ni kwamba hii X1 ambayo ni E84 actually ndo gari ambayo BMW walichukua muda mchache kinoma kuitengeneza kuliko niseme gari zao zote, kwa sababu hii ipo kwenye platform ya X series, ndio maana inaitwa X1. Kuna X1, kuna X2, X3, X4, X5, X6 mpaka X7 zipo. Sasa hii ndo ndogo kuliko zote kwenye lineup nzima ya X1, lakini pia ndio gari ambayo ilichukua muda mchache sana fine kuitengeneza. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa kama imechukua muda mchache, does it make it a bad car? Ni kuna possibility hii gari kwa sababu ilichukua muda mchache ikawa ni gari ya ovyo, au bado ni gari ambayo ni gari nzuri? Sasa ni kujibu kwanza hilo swali kabla tujaenda deep kwenye gari ni kwamba the reason hii gari ilichukua muda mchache sana kuitengeneza ni kwa sababu ipo kwenye platform ya BMW E90 ambayo ni 3 series. Sawa, kwa underneath hii body yote tunayoiona hii, it looks very fancy, lakini chini ni BMW 3 series E90. Sawa. Kwa walichofanya, kulikuwa kuna E90 ambayo ilikuwa ni wagon ile ambayo inakuwa imefunikwa mpaka nyuma. Kwa wakaichukua ile pale wakasema, you know what, toa ile body tuweke body la gari mpya ambao watu wakaipa, wakasema ipo kwenye class mpya kama kawaida BMW wanapenda kuinvent class mpya za magari. Wakasema hii ipo kwenye SAV, sio SUV, SAV, ikimaanisha kwamba Sport Activity Vehicle. I have no idea wanamaanisha nini wakisema Sport Activity Vehicle, lakini wakasema kwamba hii gari ita appeal kwa watu ambao ni vijana lakini na wazee, and I think ina make sense sababu as you go, tunapoenda kufanya review ya hii gari utakuja kugundua kwamba kuna vitu ambavyo kweli vina appeal kwa wazee na vijana. Sasa hii model in particular ambayo tuko nayo sisi hapa ni S Drive 20i, sawa, hapo which means hii inamaanisha kwamba hii haina four wheel, I mean haina all wheel drive, hii inavuta nyuma. And utashangaa kwamba inakuwaje X drive, I mean like X1 inakuwa inavuta nyuma kwa sababu imetengenezwa kwenye platform ya 3 series, ndio maana inavuta nyuma. Na actually hii ndo niseme ndo gari ambayo ipo kwenye platform ya X series pekee ambayo inakuwa inavuta side za nyuma. Sasa hii ambayo tuko nayo hapa sisi ni ya mwaka 2014, sawa, na tumeshaambia kwamba hizi zilianza kutengenezwa mwaka 2009 mpaka mwaka 2015. Sasa kuna facelift ambazo zilifanyika hapo katikati mwaka 2012, kuna facelift ilifanyika baadaye, kuna mwaka 2018 wakafanya facelift, na nataka tu nipitie kwa haraka haraka niwaonyeshe hizo facelift ambazo zilifanyika zilikuwa zimeinvolve vitu gani fine kubadilika. Sasa tukisema facelift tunachomaanisha ni kwamba kuna mabadiliko ambayo yanafanyika kwenye gari. Ni generation ile ile ya kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2015, lakini kunakuwa kuna vitu unakuta baada ya mwaka fulani wanavitoa vitu fulani wanaweka vitu vingine. Mfano utakuja kuangalia hizi taa hapa mbele zimekuwa updated sasa hivi zote zinakuwa zina LED, sawa, lakini pia bumper la mbele fine limebadilika. Ukiangalia huku mbele tunaona kuna vitu fulani vimeongezeka kwa katikati, sawa. Ukija pembeni hapa umeona kuna hii side mirror, sawa, lakini this time hii side mirror imekuwa integrated na indicator. Kwenye X1 za mwanzo mwaka 2009 2010 zilikuwa hazina hii option, sawa. Ukija pia huku nyuma unakuja kugundua kwamba hizi tail lights zimefanya zimebadilika na zenyewe zimekuwa updated, which is even better. Pia huku chini kuna proximity sensor ziko hapo kwa ajili ya kufanya ya kuassist unapokuwa unafanya unarudi nyuma ili usije ukafanya ukagonga vitu. Kwa zimeongezeka sasa hivi zimekuwa kuna hizi mbili zimekuwa nne total. Sawa. Ukija ukafungua hapa kuna kabuti kako ambapo again kuwa kwenye platform ya BMW ambayo ni 3 series unapata kabuti ka kutosha, mizigo yako unaweza kuweka mizigo ya kutosha tu, sio mbaya. Lakini pia unapata ka spare tire ambapo ni kama katoli, lakini actually huwezi amini hii spare tire ni nzuri zaidi kuliko vile spare tire vya njano vile vyenye rimu ya njano vile ni hopeless. Yaani kwanza gari ikifungwa kile spare tire mwanangu, yani hata muonekano wenyewe mwangu unakuwa sio mzuri. Ni kama kwa una pengo hivi. Ndio kuna mtu ana pengo la jini. Lakini hata at least kidogo Sio ni kabaya, lakini at least kidogo sio kabaya kama kale ka zamani. Lakini pia mtafurahi kwamba hii hapa inakuja na nini? Na spare tire, kitu ambacho BMW sasa hivi wamekuwa hawajui mfano kutengeneza. Sasa hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo vimefanya ambavyo vimeongezeka kwenye hii gari. Sasa tunataka tuingie ndani tuangalie pia ni vitu ambavyo vimefanya vimeongezeka, vimekuwa updated kwenye hii generation ya kuanzia mwaka 2012 niseme kuja mpaka mwaka 2015. Sawa. Sasa first things first. First thing first, actually ni steering wheel. Sawa. Steering wheel imekuwa updated na yenyewe utakuja kugundua sasa hivi kwamba ina hizi chrome na button zipo hapo kwa ajili ya kufanya kuongezea sauti, kuongeza sauti, lakini pia kuna paddle shift zipo huko nyuma kwa ajili ya kubadilishia, which is nice. Alafu pia ukija kuangalia hapa katikati utagundua kwamba sasa hivi kumekuwa kuna electronic shifter. Zamani kulikuwa kuna ile kwenye zile generation za nyuma kulikuwa kuna ile mechanical shifter ambayo unaitoa kwenye D neutral sijui nini unaivuta nyuma. Sasa hivi kuna hii electronic shifter ambayo unafanya unaivuta tu unakuwa unabadilisha. Kwa hata hii dashboard pia na yenyewe hapa kuna vitu vimefanya vimeongezeka kwenye center console yako hapa imekuwa updated vizuri, radio imekuwa a bit more refined, kuna buttons zimeongezeka, which is nice. Kuja hapa juu ambako kuna kuaga kuna screen imewekwa kwa ajili ya hizo X drive nini zile inaitwa BMW Efficient Dynamic System kukaa hapa. Utagundua kwamba hapa umewekwa hamna kitu chochote, kuna space tu hapa, lakini pia unaweza kufine, unaweza uka install screen yako hapa katikati. As a matter of fact, tuko very serious kwenye hilo swala. Ngoja nionyeshe hapa. Kuna hii screen ambayo tunafine tunatakiwa tu install hapa katikati. Na hii gari ni gari ya nyumbani, kwa hiyo lazima ipewe first class treatment. Turudi ndani tena. Sawa. Sasa tukimalizana hapa katikati, kuna hii sunroof moja kubwa sana, panoramic roof ambayo inatoka mbele mpaka nyuma kule, ambayo again inakuwa ni nzuri kwa sababu ya mwanga unakuwa na mwanga mzuri zaidi. Sawa. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeongezeka ni kwamba sasa hivi kwenye hii gari kuna ile function ya start stop function, kwamba ukishika breki gari inakuwa inajizima kwa ajili ya kusave fuel na vitu kama vile. Lakini kama hutaki kuwa na hiyo function unaweza ukai turn off kupitia button hii hapa. Unakuwa mwenye zako inakuwa off, then unakuwa unaendelea kutumia mafuta yako vizuri kama ni mpambanaji ambaye unajielewa. Sawa. Sasa hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo vimeongezeka kwenye tuseme kwenye hii model ya kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2015. Sawa. Sasa as we go tutaendelea nitajaribu kuwapa brief ya engines ambazo zilianzishwa kwenye hizi gari, transmission zake ni zipi, matatizo ambayo yanaweza katokea ukiwa na hii gari ni yapi, na namna gani unaweza kufanya ukadeal nayo. Lakini hiyo tutafanya tunapokwenda ku review. Ila before that ngoja nionyeshe siti za nyuma za hii gari. Sasa yeah, space ni ndogo kiukweli. Sababu ukiangalia hapa tunakuja kuona kabisa kwamba siti iko nyuma sana, yani legroom sio kubwa sana. Lakini pia kinachokuja kukera zaidi ni kwamba hapa katikati kuna transmission tunnel kubwa ambayo ukitaka kwenda huko itabidi uruke hivi na ukae hapa. Sasa huwezi kuweka miguu hapa katikati, itabidi tu ukae hivi. Lakini kiukweli I'm gonna be honest, hii view mtu ukikaa hapa katikati mwanangu, na hii sunroof imefunguka hivi, unaangalia mbele, bonge moja view mwanangu, take over view. Hii ndo view ambayo naipata nikiwa nimeweka miguu hivi, nimekaa katikati, and check this out. Umeona roof ilivyokuwa kali. So ukiachana na view ambayo ni nzuri sana, kuna kitu ambacho BMW wanazinguaga always kwenye gari zao, kuweka hizi plastiki hapa nyuma. I mean, sijui ni nani aliyekuja na hili wazo na wala hata sielewi the whole purpose ya kuweka plastiki hapa nyuma nini, lakini kinachokuja kukera ni nini? Kwamba ili plastiki, kwa mfano mimi nina miguu mirefu, si ndio? Sasa kuna mtu mwingine anaweza kana miguu mirefu zaidi to a point hii miguu inagusa huku nyuma, kwa magoti yanakuwa naumia kwenye ile plastiki. Mngeweka tu something ambayo it's a bit soft hapa ambayo haiumizi miguu. Sasa na the reason tunaambia BMW hivi ni kwa sababu mpaka gari zenu za mwaka 2020, 2024 bado mnaweka ile plastiki huku nyuma. No. Haivutii.
Lakini pia kitu kingine just jamani, X1 sawa, hata kama ndo nika X1 kwamba sio kakubwa kiivo. Kweli jamani, ndo yani mlango ni mdogo hivi kweli? Yani angalia hapa hapa ndo mwisho yani. Yani si unaona sehemu ilivyokuwa ndogo ya kutokea, yani watu wenye mili kama akina Big hivi ni ngumu sana kufanya kuingia hapa. Sawa. Anyway, lakini tuachane na hayo. Ngoja nije nionyeshe buti vizuri. Muda ule niliwafungulia kwa haraka haraka. Na tairi ni haka hapa. Mlango mmoja atakaa hapa chini. Sawa. Umeona buti letu liko hapo. Buti kubwa kabisa. Kuna sehemu chini huku unaweza kuweka vitu vyako vingine. Betri zako ziko hapa. Hivyo kawaida ya BMW mabetri hukaa nyuma. Not something new. Ishia hapo. Na kazi zako hapo. Naweka hiyo hapo. Unakuwa fine. Unaona mambo haya. Hii ni spy camera imewekwa. Kinaitwa saidia. The car is already in Africa. Sawa. Sasa jamani, before tujaendelea jamani, hii gari sisi tunaiuza. Kwa hiyo kama mtu umevutiwa na hii gari, unaweza kutupa bei. Sisi hatuwezi kupangia bei ni shilingi ngapi, kwa sababu tunasifika kuonekana kama tuna magari. Kwa hiyo tulisema kama tukianza kuuza magari itabidi tuuze in style. Kwa hiyo jamani, tupeni bei. Mtu ukifika bei nzuri, ukafika bei nzuri, sawa? So utatarajia tu bei ya kwenda kununulia boda boda. Fika bei nzuri nzuri kidogo, njoo ichukue. Na huu ni mwanzo tu sasa hivi. Kwa hiyo tukianza kuuza magari tunauza kwa style. Nyie ndio mnaopanga bei, sio sisi. Pangeni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo chuma hii hapa. Sasa ngoja twende for a drive, alafu then tutaambia kuhusu transmission na engine ambazo zipo kwenye gari na ipi ni nzuri na ipi na matatizo na hayo matatizo ni yapi na namna gani ya kuweza kuya solve. Sawa. Hey,